Wa Utalii na Mambo ya Kale visiwani Zanzibar, Leila Mohamed Musa amesema kuwa pamoja na soko la utalii kuporomoka duniani kwa janga la corona, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara anayoiongoza wanaendelea na mikakati ya kila aina ya tahadhari za kujikinga ili mazingira yaweze kuwavutia watalii wanaoingia, akilenga kuendelea kuitangaza Zanzibar katika mashirika mbalimbali ya utalii duniani. Ni katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume visiwani Zanzibar, ambapo kwa mara ya kwanza Zanzibar imepokea ndege ya Eurowings Discover AY 135 moja kutoka nchini Ujerumani kuanza rasmi safari zake Ujerumani, Mombasa hadi Zanzibar. Hii ni fursa nyingine kwa Zanzibar katika kuimarisha soko lake la utalii kwa kupokea ndege zitakazoleta watalii wengi zaidi. Hapa Waziri wa Utalii mara baada ya kupokea ndege hii anaeleza ujio huu na malengo ya wizara katika kuimarisha vivutio zaidi.
Leo ni ujio mpya wa Eurowings ambayo ni kwa mara ya kwanza imefika hapa Zanzibar, na Eurowings itakuwa inaondoka moja kwa moja Frankfurt Germany kupitia Mombasa na kuja Zanzibar. Kwa hiyo tunasema ni flight ambayo inatufungua sasa kwenye lile soko letu la awali la zamani ambalo tumelizoea, ambalo kwa kweli tunalidream lirudi, kwa sababu tunasema mazoea yana tabu. Tumekuwa na soko hili kwa muda mrefu, lakini ndio kutoka na pandemic, baada ya kufunga tumeathirika, limefungwa. Kwa hiyo ujio wa ndege hii ambayo ni direct na itakuwa inakuja mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo itakuwa inaondoka kule Jumatano inafika hapa Alhamis, lakini itakuwa inaondoka kule Jumamosi inafika hapa Jumapili kama ambavyo tumeipokea. Na niwashukuru Lufthansa Group ambao wameleta ndege hii kwa jinsi ambavyo wameischedule hii ndege. Yani ni soko, yani wamelenga soko la kiutalii zaidi, na kama ambavyo wanasema ni ndege ambayo inakuja kwa ajili ya biashara kuleta watalii. Ukikuta asubuhi muda huu saa 1 mtalii anafika, hata ile kodi yake, ile accommodation yake anaitumia effectively. Na hii wageni wengi ndio ambao wanataka wafike kwenye ile destination very early ili wapate kutumia ile siku yao kwa umakini, na wanaondoka, itakuwa wanaondoka late. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana kwa Zanzibar, na inaashiria neema kuwa inakuja na itaendelea milango kufunguka. Kwa angalau tunajitahidi, tulikuwa na soko hapo zamani kipindi cha pandemic, lakini sasa hivi lile soko mama linarudi kupitia kufunguka kwa ndege hizi. Ujio wa Eurowings naamini utafungua, na nitoe wito kwa mashirika mengine yote duniani. Zanzibar ni sehemu salama, Tanzania ni sehemu salama, waje kuenjoy. Jana tulikuwa nao, ukifika hapa wind, sun peke yake you feel healthy, unajisikia umepoa kutokana na afya. Ni sehemu ambayo Zanzibar haiko congested, ni sehemu ambayo iko open with natural fresh air. Kwa hiyo watakapokuja haya, zile depression zao, mashaka yao ambayo wako nayo ya lockdown yote yatadissolve, waje Zanzibar. Zanzibar ni njema, always nasema atakaye aje.
Bila shaka kuanza kwa safari za Zanzibar kwa grupu la Lufthansa ni dhahiri kuwa kutaongeza wigo wa kupanua soko la utalii na kiuchumi kwa pande zote, kama ambavyo baadhi ya viongozi kutoka shirika hili wanavyoeleza.
Aim to be in Zanzibar. See, we are focusing on long-haul leisure destinations, and the tourists, they do love to come to this beautiful island. We see the pickup in demand, and people want to travel. I mean, we've been in lockdown for quite a while, and we see especially East Africa, that means Mombasa, Zanzibar. Also, next year we will increase the flight Frankfurt-Mombasa from twice a week to 4 times a week, with 2 tech flights to Zanzibar and 2 tech flights to Kilimanjaro. So it's also a great opportunity for tourists to combine bush and beach. Beautiful, adventurous bush experiences, plus then the beach experience in Zanzibar. I think it's a great combination for European tourists, and I think it's the right time to have a new product like Eurowings Discover flying to leisure-driven destinations like Zanzibar. So I think it's a win-win. It's great for the destination Zanzibar. It's great for a new airline, Eurowings Discover. So I think it's a very good match, a good timing to be here.
I'm sure our guests will enjoy the same hospitality all over this beautiful island. Tourism is one of the most important economic sectors of Tanzania. Therefore, we are extremely happy to start the cooperation with all of you from now on. Our aim is to enable German and European passengers their best time of the year and to give them a chance to get to know your country, your culture, and your kind-hearted people.
Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya viwanja vya ndege hapa Zanzibar, Hamdani Omar, ameonyesha kuridhika na hatua hii, akikiri kuwa sasa Zanzibar inakwenda kufungua tena soko la utalii na ushirikiano wa kimataifa kupitia mashirika makubwa ya ndege yaliyoamua kuleta ndege zake moja kwa moja Zanzibar licha ya changamoto ya korona iliyopo duniani.
Nadhani mtakumbuka kwamba ama ni mwaka jana ama mwaka juzi tulikuwa tuna upokezi wa ndege kubwa hapa ya aina yake ya Russia. Wakati ule tulikuwa tunaonyesha tu kwamba lengo letu ni kufungua mlango zaidi wa Zanzibar kwa ajili ya sekta ya utalii na mambo ya uchumi. Kwa hiyo sasa zinapokuja ndege hizi ambazo zinatoka katikati ya Ulaya, manake ni kuonyesha ni kwa kiasi gani yale malengo yetu tunayafikia na tunaendeleza. Mwaka jana tulikuwa na lengo kwamba ZAA basi tuwe mfano katika Afrika. Nadhani leo mmesikia sauti ya serikali kwamba sasa ZAA tunataka tuwe mfano katika dunia, na hiyo ndiyo kuonyesha ni kwa kiasi gani tunaweza tukafikia huko. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa bodi nimefarijika sana sana na ujio wa ndege hii, na hasa vile ninavyosikia pia na ndege nyingine za Ulaya nazo ziko njiani kuja katika mwezi wa 10 na zinazofuata. Kwa hiyo nionyeshe tu furaha yangu kubwa kunako hili, na niwaombe wenzangu ZAA tujitahidi zaidi ili malengo yetu sio tu tuyafikie, lakini tuyavuke.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.